Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darsa ya kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu cha al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi, katika kitabu al-umuri al-manhi anha, chuo au kitabu cha mambo yaliyokatazwa, lakini katika babu tahrimi kadhib, mlango unaoharamisha kusema uongo. Leo tuko kwamba wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, ndipo hapa naam, inatokana na bwana Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mwenyezi Mungu awawie radhi yeye na babake. Na mara nyingi nasema nikimtaja sahaba huyu kwamba yeye na babake wamepishana umri wa miaka 12, sehemu nyingine imeandikwa miaka 13. Ikiwa 12 itakuwa babake kawa ana miaka 11, ana umri wa miaka 11, akampata mtoto akiwa na umri wa miaka 12. Ikiwa anatafuta miaka 13, basi ameoa na umri wa miaka 12 huyo bwana Amr ibn al-As, akampata Abdullah akiwa na umri wa miaka 13. Tuko naam. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu daraja sallallahu alaihi wasallam qala, amesema arba'un, mambo manne, man kunna fihi, yule ambaye yamekuwa mambo manne hayo kwake mtu huyo. Arba'un, mambo manne, man, mtu ambaye kunna, yamekuwa mambo manne hayo fihi, kwake yeye mtu huyo, kana munafiqan khalisan, amekuwa mtu huyo mnafiki safi kabisa, kuna shaka hata kidogo. Haya maneno anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Kiarabu, lakini ndio maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaweza kusema oh, maneno ya Kiarabu ni hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake. Waman kanat fihi khaslatun minhunna, na yule ambaye kanat, imekuwa fihi, kwake yeye, khaslatun, jambo moja, minhunna, katika hayo manne, kanat fihi, basi limekuwa kwake mtu huyo, kanat, limekuwa hilo jambo moja, fihi, kwake mtu huyo, khaslatun minan nifaqi, kuna jambo moja la unafiki analo naye. Hii tofauti ile la mwanzo, Ila mwanzo kwamba mambo manne yakikusanyika kwa mtu fulani, yote manne yako kwake, basi mtu yule ni mnafiki safi kabisa, hana hata vumbi. Mnafiki safi kabisa, sio kwamba ana vumbi kidogo labda ana nini, safi, mnafiki safi kabisa. Tayib, hatta yadaaha, mpaka ile jambo moja aliwache, itakuwa hana sifa ya unafiki mpaka aliwache ile jambo. Kisha atataja Mtume sana, idha atumina khana, katika hayo mambo manne, la kwanza nini? Akiaminiwa hufanya khiana, akiaminiwa hufanya khiana. Kawekwa pale yeye keshia, napokea pesa, kisha akawa anachota mle, au kapewa amana, hii yako na hii mpelekee fulani na hii mpelekee fulani, zile za kina fulani kaziona zimependeza mno kwake, akachukua yeye moja katika ile iliyopendeza, nyingine ile yake akampa yule aliochukua yake.
Khiana. Kuna dada wa kazi ndani ya nyumba, tukakuachia mtoto wa kazi akaye akusaidie, ikawa sasa unamzungukia kaa jogoo, unafahamu eh? Kama jogoo pia anamzungukia koo, khiana. Unafahamu eh? Khiana pia mtu anachukua ahadi, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, kisha asifanye. Khiana. Hatumemwamini bwana, wewe bwana ndio unatufaa. Kisha aliposhika ile nafasi hana habari kabisa. Khiana. Haya, idha atumina, akiaminiwa, khana, mfanya khiana. Tayib. Wa idha hadatha, na kila azungumzapo, yani kila akizungumza, kadhaba, sema uongo. Kuna watu kwao uongo ndo kama ukweli na ukweli kama uongo. Ule uongo kwake ndo kama ukweli. Sasa anazungumza hata wasiwasi, hana hata hofu, hamuogopi Mungu kwa sababu ya ule uongo. Na kuna kitu hatari katika Uislamu kama uongo. Tumesoma hadithi iliyopita kule, sema inna ar-rajula la yakdhibu. Kwanza inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri.
Inna sidiq.
Umefahamu? Inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri, hakika uongo, Mtume sana unampelekea mtu kufanya uongo. Wa inna al-fujura yahdi ila an-nar, na hakika uongo unampeleka mtu motoni. Wa inna ar-rajula la yasluku la yakdhibu, na hakika mtu atakuja kusema uongo hata yuktaba inda Allahi kadhaban, makaandiko mbele ya Mwenyezi Mungu mtu maarufu na mbinguni kote, malaika wape taarifa, jamaa bana rongo ongo kweli jitu hili jiongo kubwa hili jitu, kadhaban ismu mubalagha, muongo mkubwa. Basi uongo ni mbaya sana, na huwezi kujua ubaya wa uongo mpaka mtu akudanganya wewe. Akikudanganya mtu kamshtukia kwamba ufanya uongo, oho, ndio utajua ubaya wake uongo. Utasema mtu mbaya sana amenidanganya yule, naambia maneno ya uongo hivi, akiniambia hivi, naambia kumbe ni muongo bwana, si kweli. Sasa utakuwa una hasira kwa kweli, labda nimekudanganya, maana umeona kakufanya bwege. Ndio hatari ya uongo. Ukija kumshtukia mtu vile kudanganya, utaona kanifanya mpumbavu kweli kweli, utakuwa una hasira. Sasa uongo Uislamu haukubali kabisa, muumini hawi na sifa ya uongo. Sasa kama mtu ana mchezo mchezo kwa uongo, aseme na nafsi yake kabisa, ni hatari kubwa. Kwa hadithi hiyo tulitaja. Sasa hapa akasema katika haya mambo ya unafiki sasa, la kwanza kwamba akiaminiwa anafanya khiana, la pili wa idha hadatha, kila akizungumza kadhaba, sifa yake ndio muongo, anakuwa sema uongo tu. Tayeb. Wa idha ahada, sasa akichukua ahadi, akitoa ahadi, ghadara, hufanya khiana. Mfano ghadara, hufanya khiana, dhiddu wafa, hatekelezi maana yake khiana. Vipi unawapa watu ahadi alafu tekelezi bwana, alafu anaona mchezo umekwisha au kwisha bwana. Mungu anamsubiri mtu akiwa na vituko kama hivi, labda atubie, na kutubia kwenyewe kunategemea bwana, sio afanye vituko alafu aseme nitatubia, huko anapaburusha watu. Mungu akubali mambo hayo bwana kabisa. Kama mmoja akatoa fatwa, kaulizwa, mtu kauza unga wewe, alafu katubia, kisha tajirika, katubia. Je, ile mali yake uliipata kwa sababu ya kuuza ule unga vipi? Ambaye ile mali yake atabaki nayo. Jamaa anafutu masala ile mali yake halali yake. Basi kama ni hivyo, kila mtu atauza unga alafu atatubia. Ushatajirika, ushakuwa na majumba mawili matatu, basi mradi utakwenda.
Tafuta toba, utarudi kwa Mungu. Tufuata za kishetani bwana, nababisha watu bwana maarufu, wala sina haja kutaja jina, basi watu wajishughulishe tu na kusikiliza mitandao. Babisha watu bwana, nasema ati itakuwa toba yake ni sahihi na ile pesa ile mali iliyokuwa nayo ile mali ile majumba yale halali yake. Nani gani bwana? Poteza watu tu bwana. Wewe ushapotea alafu unapoteza na watu. Hata wasiwasi hana alafu. Sasa taiga kila mtu mchezo bwana. Haya, la pili hilo, wa idha hadatha kadhaba, kila akisema uongo, kila akizungumza sema uongo. La tatu ndio hilo. Wa idha ahada ghadara, akitoa ahadi anafanya khiana, hatekelezi. Wa idha khasama, la nne hilo, la nne. Wa idha khasama, akigombana fajara, ugomvi wake unakuwa mkubwa, mzozo kama Mashariki ya Kati, upatikani utatuzi na ufumbuzi wake. Unafahamu eh? Acha kama Mashariki ya Kati, alafu mzozo wa Kosovo umekwisha. Unafahamu eh? Ulikuwa unaonekana hauishi mzozo wa Kosovo eh? Umekwisha Kosovo, Chechnya. Sasa mabaki mzozo wa Mashariki ya Kati haumaliziki, hauna ufumbuzi. Wazi wazi dhulma inafanyika, lakini hata hakuna ufumbuzi. Lakini una mwisho. Hakuna lilokuwa na mwanzo lisilo na mwisho bana. Wa idha khasama fajara, akigombana kupituka mpaka akawa anafanya uovu zaidi. Makifajara kafasira bai bil aimani kadhiba, anatoa mayamini ya uongo gombana. Wadaawi albatila, na madai pia ya uongo yalikuwa batil, anadai kwamba hivi hivi, kumbe uongo. Mayamini anakula wallahi mimi si bwana, uongo. Kutoka ugomvi mambo ya kudai haki, kwa ni ardhi, kwa nyumba, kwa urithi, wallahi imeandikiwa mimi hii, na kusema uongo na kutoa madai hii, ushahidi huu hapa, karatasi hizi hapa, kumbe za uongo zote. Sisi kwa siku hizi karatasi za uongo bana, mtu ardhi inaonekana yake, kumbe karatasi za uongo. Yeye na wewe alikuwa juu mhusika, mtu aje karatasi wote chama kimoja, kwenda kutaka kumdhulumu mtu basi. Pita utakapopita, nenda mahakamani, sema na jaji mkuu, mtafute mwanasheria mkuu, huipati chochote hapo. Kwa sababu gani? Shatoka karatasi za uongo bana. Vipi zinatoka karatasi za uongo? Hata jaji mkuu anahemewa. Anakwambia mimi hata sina punguzi hapo. Nenda kwa mwanasheria mkuu pia utashinda. Lakini kwa Mungu hakuna cha kushindwa. Kwa Mungu kila kitu kitakuwa wazi. Sasa mtu kama anaona maskhara hizi haki, kuichukua haki ya mtu anapokuwa amekwisha, atakuja kujuta mtu, hayatomsaidia kitu majuto yake. Mungu hakubali, hamtii mtu yoyote peponi wala motoni Mwenyezi Mungu ila kisha hukumu safi, hana kitu kwa mume wala kwa huyu. Kwa peponi hatoingia peponi mpaka hakikishiwe hana mtu aliyomdhulumu katika anakwenda motoni, na motoni hatatoa motoni mpaka hakikishiwe hakuna mtu katika anakwenda peponi hawa waliomdhulumu wewe anakwenda motoni. Hiyo ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sasa sio hukumu za kidunia hizi za kubaranganya, kubabesha watu. Wazungumza pembeni huko watu, alafu ukaa pale mahakamani wanababeshana. Kwa Mungu hakuna mpango bwana. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Mwenyezi Mungu anasema na sura Tini, hivi hakuna Mwenyezi Mungu mwenye kuhukumu, mwenye kuhukumu? Tajibu basi, bala wa ana ala dhalika min ashahidin. Kwa nini mimi katika hao wenye kushuhudia kwa Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kuhukumu, mwenye kuhukumu. Sasa kama watu wanaona hakuna lolote mbele, waendelee tu kufanya dhulma, waendelee tu kufanya dhulma, lakini watakiona unafanya dhulma. Mapambano na Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, aliyefanya dhulma hakika mwenye kudhulumu, dhulma hii itamtia mtu ndani ya viza vingi, sio kiza kimoja, viza vingi, hataonekana la yakadi yaraha, mkono wake hatauona mtu. Yeye mwenye mkono wake katika hicho kiza hatauona. Fanya dhulma, fanya dhulma, mtu anafanya haogopi. Sasa hivi yaani watu yani hata wafikirie sasa hivi watu wanadhulumiana. Kisikia tu bwana yule bwana katika kipande changu cha ardhi yule bwana tena kanikaushie vipi, alafu anaswali kwa mbele, alafu anafanya mambo ya kheri. Namdanganya nani sasa? Mambo ya kheri bwana, alafu kwa mbele katika mambo ya kheri uko na dhulumu, anachukua vitu vya watu. Basi hawa wakae tayari kabisa, Wajue kwamba akhera hisabu inawasubiri kila anayefanya dhulma. Asa mambo ya kinafiki haya, atakumbabisha kama Mtume sasa, lakini Mtume akasema wapi, niamuni babeshi bwana. Mimi yule ambaye atakuja na ushahidi wake hapa akatoa kwamba hii kitu chake, lakini ajue atakayechukua shubiri moja tu ya ardhi pasina kwamba si haki yake, ajue atatishwa nalo kiama shingoni. Shubiri je, ikiwa eka eka pia yataekwa shingoni, kwani sika shingoni? Maneno Mtume sana anasema shubiri moja taka shingoni, eka kwa 1 2 3 4 5 10 15 zote atatishwa nalo shingoni na zitageuzwa kufanywa moto. Hatari kubwa hii. Sasa mtu anachukua kipande kidogo, anaona mimi niongeze kidogo. Kuna watu wanajenga jenga huku ng'ambo ng'ambo, mara anaanza kupanga mawe, alafu anatia bustani. Mwaka mzima atizame shwari, pale alipotia mawe anatoa sasa, anasogeza mawe mbele, na bustani asogea mbele kidogo, bustani alafu mawe kutoka kwa ukuta nyumba, bustani alafu mawe. Kimya, hakuna kitu kwa jambo. Ana sasa ile bustani, ukuta unasogezwa kwa bustani, mawe alafu anasogeza mbele kidogo, alafu ni kwa bustani tena. Njia mtu anazinga njia kabisa, anatengeneza banda la kuwekea gari yake. Watu wote huko kwa nyumba kwa pumbavu, manake wataka kupita njia ile, na anapata ruhusa. Kuna mtu anampa ruhusa, anakuwa gari njia vichochoro hivi huku ng'ambo chochoro. Sasa hii vipi huyu kaika banda? Basi ndio katuma mwenyeji. Mungu akubali bwana mambo yake kabisa. Mtu akae akijua hii njia, hizi njia zina haki zake. Vibaraza huwezi kujenga baraza, atukaa nyumbani kwako baraza nje, kumbe umechukua njia sehemu ya njia, dhulma. Na nafuata muhimu kaeleza ndio kibaraza tu, ukae mwenye bustani nyumbani kwako nje, kumbe kibaraza kimeingia kwenye sehemu ya barabara, njia haramu. Basi wa idha khasama fajara, akigombana yani ufanye uovu bila imani, kwa maamini alkadhiba ya uongo, wa daawi batila, na madai yale ya batil. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima. Waqad sabaqa bayanuhu, na ubainifu wake umetangulia huko, maa sharhihi, pamoja na sherehe yake, mabsutan, imetandikwa kwa uzuri, imechanuliwa kuelezwa kwa wazi kabisa. Ma hadithi Abi Huraira, pamoja na hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu, binahwi, kwa mfano wake, fi baadhi khisali nifaqi, katika baadhi ya mambo ya unafiki. Wapi? Fi babil wafai bil ahdi, kuingia kwenye mlango huo, mlango wa kutekeleza ahadi. Naam. Na huku ndivyo itakuwa haijashereheshwa hadithi. Naam. Tayib. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awalie radhi yeye na babake. Ani Nabii sallallahu alayhi wa sallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema man tahallama, manake takallafa alhulma, yani kajidai, manake kajitia kwamba yeye ameota. Nafahamu eh? Na watu wana mipango mingi bwana, kajitia ati ameota bihulmin, kwa ndoto. Subhanallah, lam yarahu, hakuiona ndoto kama hiyo. Kulifa, atakalifishwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu, an yaaqida, kufunga baina shairataini, baina shairi mbili, asiunganishe shairi zile na mangano zile mbegu zile, kwanza shairi mtama ni shairi, asiunganishe zile. Wala yafala, wala hataweza kufanya hivyo.
Wala yafala, hatuwezi kufanya hivyo, kuziunganisha. Naam. Tayib, huyu tunaingia kabisa na sherehe kwa kuchunga wakati. Aitakallafa alhulma ay kidhba, kajikalifisha kusema uongo, anajidai yeye kaota, bima lam yara, kwa kitu ambacho hajakiona usingizini, fi manami, katika usingizi wake, kama allaka bihi qawlahu, kama alivyofungamanisha Mtume na neno lake, bihulmin lam yara, kwa ndoto ambayo hajapata kukiona. Walhulmu bidhammi almuhmala walmurad bihi huna mutlaqu ma yara huna manaman, kile chochote alichokiona katika usingizi wake, khairan kana au shara, kwa jambo la khair au la shari, akameota. Wa in kana kad yakhusu al-akhira, japo kwamba hii inahusisha jambo la mwisho lina shari, lakini hapa mutlaq, saa jambo la khair wala shari, kama taqaddama fi hadithi ru'ya min Allah wal hilm min ash-shaytan, kama katika hadithi iliyotangulia kwamba ar-ru'ya, hii ar-ru'ya inatokana na Mwenyezi Mungu, kamtia ilhamu ule mja wake, wal hilmu, ile ndoto ile ya kufanya mara mtu kaota kapinduka na mtu kafanya mchezo wa jimai, umefahamu eh? Ile mina shaitani, inatokana na shaitani, na mitume haoti ndoto hizo abadan. Walikuwa si mitume ndio wanaweza kuwapata mambo haya. Mitume hapati kuota ndoto, sio kaota mara kaamka kichafulia, hakuna mambo hayo kwao. Sasa hii arruya ndoto min Allah, na Mtume katuambia sallallahu alayhi wasallam, asdaqu ruya bil ashari, ndoto zilikuwa za kweli zaidi zile za wakati wa maladako, usiku mwingi 9 huko 10, ukiota ndoto ile aghalabu huwa ni ya ukweli. Asdaqu ruya bil ashari, ndoto zenye ukweli zaidi zile za wakati wa kula daku. Sasa huyu alifanya kaota, asema kamwona Mtume sallam kampiga kilemba, kamwona Mtume sallam kazungukwa na maswahaba zake, kavaa juba sijui la kijani, kaona sijui malaika, kamwona bwana fulani kamwashiria fanya hivi, kamwota sijui alhabibu sijui kamwona. Utapata, mimi napata story nyingi utapata kwa watu. Sijui nyinyi kama mtu asema kamwota nani fulani kamwashiria fanya jambo fulani hivi, fungua hichi, fanya hivi. Alhamdulillah. Kuna mitihani kweli kweli. Hasa mtu akizua uongo huu, tumesoma hadithi ndani kitabu cha Riyadhus Salihin na nyuma, huyu amemzulia Mwenyezi Mungu uongo, kwa sababu hizi ndoto aruya inatokana na Mwenyezi Mungu, sio? Sasa anamzulia Mwenyezi Mungu uongo na jambo kumbe Mungu hakulifanya, hakumfanyia, ni makosa, madhambi makubwa. Kusema uongo, mtu nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu atuoneshe tumuone usingizini, tumuone yakadhatan wa fi manam.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atuoneshe na kaburini, atuoneshe tumuone siku ya Kiyama, atuoneshe, atutie peponi tuwe naye.
Amin.
Lakini bwana, haina haja mtu kusema uongo bwana. Kuja muone mwenzangu mpaka leo nyamaza kimya, sisema na umemuona. Maana ndio iwe kitu gani? Utakuwa beshati. Niko mmoja mpaka kwenye mtandao kaandika kamuona Mtume sana. Sasa wewe ushakuona kama iwe kitu gani? Kuna watu watahadaika, watamfuata, sijui kamuona Mtume, nataka dua yako basi, sijui na nini. Ndio chambo chenyewe hicho alichokitupa uwanjani. Hakuna haja kufanya kusema uongo bwana. Yote anamzulia Mwenyezi Mungu mambo haya ndio yanakuwa kama kamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kulifa, atakalifishwa, atalazimishwa an yaqida baina sha'irataini bi sighati majhuli, kulifa an yaqida baina sha'irataini wala yafala, wala hatuweza. Inda Ahmad, kwa Imam Ahmad ibn Hanbali rahmatullah alayhi, kuna hadithi kaipokea, man tahallama kadhiban, yote aliyedai kujifanya kwamba kaota ndoto na filhali ni mwongo, dufia ilayhi shairatan, atapewa huyu shairi hata yaqida baina tarfiha, mpaka nchi mbili zile azikutanishe. Ataweza wapi man? Walaysa biaqidin, wala hakuwa mwenye kuweza kufanya hivyo. Wa indahu, na kwake pia udhiba hata yaqida, kwake Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi, udhiba, ataadhibiwa mtu huyo ndio kusema kwamba kaota na finali ni mwongo, hata yaqila baina shairatain, mpaka afunge, azifunge zile shairi mbili zile kama ngano, shairi sampuli ngano. Walaysa akida, wala kwa mwenye kuziunganisha kazifunga zile. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi, anasema wadhalika, na hilo Liyatula adhabuhu fi nari, ili irefuke adhabu yake ndani ya moto tu. Naudhu billahi min dhalik. Lianna aqdahu baina tarfai shaira ghaira mumkin, kuifunga lianna aqdahu, kufunga kwake baina ncha mbili za shairi haiwezekani, ghaira mumkin, haimkiniki. Kwa hivyo itakuwa iko kwenye adhabu tu. Naona adhabu za siku ya Kiyama, kuna sampuli sampuli za adhabu. Mtu anasema uongo kusema kwamba ameota jambo fulani, kamuota fulani, kumbe muongo hakumuota. Na watu wajitia muota Mtume sana, sema muota yuko pembezoni na pembezoni mwake kuna maswahaba zake. Ikiwa kweli sawa, ikiwa uongo ajue habari ndio hizi. Naam, haya tayib. Tayib, alafu wasema waman istamaa ila hadithi qaumin. Sasa hapo kuna watu wana desturi hii, Mtume sana kisha kemea watu hao. Waman istamaa, na ambaye amesikiliza, istamaa amesikiliza, na samia amesikia. Hizi filu mbili tofauti eh? Samia mtu amesikia, na istamaa amesikiliza. Amesikiliza sasa kusudia kusikiliza. Fahamu? Kenya kule wenzetu wanasema kusikiza. Ndio istamaa amesikiza, haikusudia kusikiliza, sio tunasema kusikiliza. Alafu kuna samia amesikia tu, vitu ambavyo amesikia sauti ya fulani sasa, lakini pengine hata yale maneno hajafahamu tumesema nini. Sawa? Sasa hii manistama, mwenye kusikiliza, mwenye kusikiza au aliyesikiza au aliyesikiliza, ila hadithi qaumin, kusikiliza mazungumzo ya watu, wa hum lahu karihun, na finali wale watu wao wamechukia, hawataki asikie, lakini yuko pale, hataki kuondoka. Ushajua sasa hataki mimi sikilize, lakini wewe utakuondoka. Kwa nini utakuondoka? Sasa sikiliza habari yake. Waman istama ila hadithi qaumin, na yoyote amesikiliza mazungumzo ya watu, hum na filhali wale watu, lahu kwa yeye yule mtu, karihun, wenye kuchukia, hawataki wasikie, hawataki asikie maneno yao, mazungumzo yao. Thumma fi udhunihi, atamiminiwa katika masikio yake mawili, naudhu billahi min dhalika, al-anuku, rasasi ile kama dalali pale, al-anuku rasasi ile risasi iliyoingiwa sufuria zikitoboka ndoo na zibwa risasi ile, sio? Atamiminiwa urojo ndio moto, nani anaweza adhabu, naudhu billahi min dhalik, atamiminiwa sikioni.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an
Basi thumma fi udhunaihi, atamiminiwa masikioni mwake al-anuku rasasi, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Kakaa kwenye pahala watu wanazungumza mazungumzo yao, yeye anasikiliza, na wenyewe hawataki asikilize mazungumzo yao. Sasa mtu ajue kwamba desturi hii Uislamu hautaki, na Mtume sana kamkemea mtu atakayekaa anasikiliza mazungumzo ya watu na wenyewe hawataki, atamiminiwa risasi moto sikioni mwake siku ya Kiyama, adhabu hizo siku ya Kiyama. Nani anaweza mambo kama hapa? Akimiminiwa hivi moja kwa moja anakufa tu. Kule akimiminiwa adhabu inarudi vile vile, kashikishwa akome, manake wapi kukoma tena kule ni adhabu fawqa aladhabu, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo Muislamu hatakiwi kujikalisha pahala kitako kuna mazungumzo watu na wenyewe hawataki wasikie mazungumzo hayo, yeye akajikalisha kitako akanasikiliza, atapata adhabu hii, adhabu mbaya sana, hatuiwezi sisi, naudhu billahi min dhalik. Tayib, hata mwingine waman sawwara suratan. Sasa kuna mtu katengeneza kinyago kile sura, katengeneza sura hii, sura hii ina maneno sana. Sura utengeneza hivi timthali hivi, fanya kinyago kile, ukifanya nusu kichwa tu au mikono tu au miguu au sehemu nusu, hii haina tabu. Sura kamili, sio sura uso tu. Shekel za tengeneza sungura, huyu ndiye mtengeneza ng'ombe, huyu ndiye mtengeneza mwanadamu, huyu ndiye binadamu, juu kichwa mpaka miguu. Ndio haya. Waman sawwara suratan, na yule ambaye amefanya sura, udhiba, ataadhibiwa mtu huyu siku ya Kiyama, na udhiba dhalika. Wa kullifa, hatazama kazi atakayopewa, atakalifishwa, atalazimishwa An yanfukha fiha ruha, atamjaa sasa kuvuzia roho, ianze ina roho hii nafsi, fahamu? Atakalifishwa itie roho. Hawa wanauza vinyago, hao wanatengeneza vinyago kamili, kama twiga mzima vile, simba mzima, fahamu? Binadamu mzima kasimama kama chipicha Masai vile na mguu lake vile. Anayetengeneza vile, siku ya Kiyama kazi itampata ni hii, ataadhibiwa kuadhibiwa kwake na atakalifishwa apulize roho kwenye kile kinyago alichokitengeneza. Tuko imani? Walaysa binafikhin, wala hakuwa mwenye kuweza kupulizia roho, apuliza roho alafu kama nafsi nyingine, kama ni mnyama we mnyama, binadamu we binadamu, hakuwa yeye mwenye uwezo. Walaysa binafikhin, wala hakuwa yeye mwenye kupulizia, kupuliza ikapatikana nafsi, ikapatikana roho. Kwa hivyo achunge sana Muislamu asije akanogewa akaona biashara nzuri ile akasema atengeze au atengenezeshe. Ima yeye mwenyewe akajiona na uhodari kutengeneza au akamwenda mtu atengeneze, akashirikiana naye mtu huyo. So biashara sasa hivi nzuri ile, natia pesa nyingi sana kwa wazungu, sio unapata pesa nyingi kutoka kwa wazungu, zitamtumbukia nyongo hizo pesa, utajuta hata kuumbwa. Kama waliosema ya laitani kuntu turaba, tamani niwe mchanga, lakini hawi mchanga. Tayib, anasema kwanza ile hapa akasema subba fi udhunai al-anaq subba fi udhunai al-anuq, imekuja kwa ismu, imekuja kwa nini hii subba ni fi'l madhi majhul, kwa hivyo al-anuq ndio naibul fa'il. Subba fi udhunai al-anuq, rasasi yote mimi ni wasikioni mwake. Fihi wa'idun shadid, anasema hii maneno haya mna makemeo makali. Waljazai min jinsi al-amal, na malipo kwa jinsi al-amal. Masikio ndio alofanya kusikiliza mambo yasiyotakiwa, masikio ndio aliotoa na adhabu sasa. Umefahamu? Masikio yake ndio anaadhibiwa. Tayib. Tayib, alafu akasema waman sawwara suratan ay min zawati al-arwah, katika hivi vitu vyenye roho yeye akatengeneza, akamtengeneza kidege kidogo, akamtengeneza sijui kuku, njiwa, binadamu kamfanya. Basi mambo haya mtu atahadhari, haya ni mambo yake Mwenyezi Mungu muumbaji. Naam. Udhiba kullifa an yanfukha fiha ar-ruh wa laysa binafikh. Naam. Tayib. Wa laysa binafikh, wala hakuwa mwenye kuweza kufanya hivyo, kupuliza roho. Rawahu Bukhari, hadithi hii kwa Imam Bukhari. Tahallama qala, amesema innahu haluma fi nawmi, yani mtu ameota katika usingizi wake, waraa kadha wa kadha, na ameona jambo kadha na kadha, wa huwa kadhibun, na fil hali ni mwongo. Ndio maana tahallama, kajitia tu uongo. Al'anuku nini? Al'anuku bilmaddi wa dhammi nuni wa takhfif al-kafi huwa ar-rasasu al-mudhab, ni risasi iliyoyayushwa, risasi moto moto iliyoyayushwa, anatoa nayo sikioni. Naam. Hii hadithi inakuja hii hadithi ndefu kweli kweli. Tukomee hapo. Tutazame hapa. Je, iko ngoja ngoja.
Ipo fupi
Iko nyingine fupi sio?
tu chumna.
Ala. Umeona. Qala naam. Ngoja tutazame kwanza kuna hadithi inatuambia nini? Faidatun, anasema hii faida. Qala fi al-Fath, amesema na Fath al-Bari, sherehe ya Sahih Bukhari ya Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, anasema ma mulkhasuhu wa hadha al-hadith, hadithi hii qad ishtamala ala thalathati ahkam, hadithi imekusanya hukumu tatu. Awaluha al-kadhib, ya kwanza kusema uongo, ala al-manami, juu ya mambo ya ndoto. Thaniha, ya pili, alistimau li hadithi man la yuridu istimaahu, kusikiliza mazungumzo Ya hadithi man ali mazungumzo mtu ambaye la yuridu ismu, hataki kusikia mazungumzo kama yeye, kaenda kusikiliza. Thalithu, tatu yake at-taswir, kutia sura. Qala amma al-kadhibu, ama uongo, ala al-manami, katika mambo ya ndoto, katika usingizi. Faqala Tabari, al-Imam Tabari rahimahullah amesema rahimahullah ta'ala, indama ishtadda fihi al-wa'id, imekuwa makemeo yake makali kuhusu mambo ya uongo, kuzua nimeota jambo kadhaa, nimeota jambo kadhaa, kumbe uongo. Ma anna al-kadhiba fi al-yaqadha, pamoja kwamba usingizi ni uongo katika mtu akiwa macho, kad yakuna ashadu, unakuwa ni mkali pia ashadu mafsadati minhu, unakuwa ni mkali wa uharibifu wake kuliko kwenye ndoto. Yaani mtu akiwa muongo wakati uko macho na akisimulia uongo wa ndoto zake kwamba mimi nimeota hivi, ule uongo anaosema hivi sio kuzungumza habari ya ndoto zake za uongo. Huu uongo ni mbaya huu, kudanganya danganya watu hivi wachina mbali. Sasa ndio uongo anaoleta wa kusema kwa kwenye ndoto, upi mkali huu anaodanganya watu ndio mbaya. Huu akisema nimeota hivi, nimemwona Mtume sallam, nimeota mtu fulani, nimeona kanipa bishara hivi yote hatari. Haya, idh qad takunu shahadatu fi qatli, kwa wakati mwingine uongo unakuja katika shahada, ndio katika mambo ya mtu kuua, au hadi au akhdhi mali, au kuchukua mali, uongo huo ndio mbaya. Yana alkidhba fi manami kidhbun ala Allah, ni uongo katika mambo ya usingizi ni kumzushia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anau arahu ma lam yara, kwamba Mwenyezi Mungu kamuonesha kitu ambacho kumbe hajaona. Namsikiliza Mwenyezi Mungu. Walkadhibu ala Allah ashaddu min alkadhibi ala almakhluqin, na uongo kumzushia Mwenyezi Mungu ni mkali kuliko uongo kwa kuwadanganya viumbe hao. Ni kauli Taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, au billahi minash shaitani rajim, wa yaqulu al-ashhadu haula'i alladhina kadhabu ala rabbihim, wanasema hao mashahidi haulai al-ashhadu haulai alladhina ambao kadhabu ala rabbihim, wamemzushia uongo, wamesema uongo kwa Mola wao. Al-aya. Wa inma, hakika si nyingine, alkadhibu fi manami kidban ala Allah ni hadithi, kusema uongo kwa sababu mambo ya ndoto na filali mtu hakuona ni kumzushia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hadithi arruya juz'un min an-nubuwa, hii ndoto ni fungu sehemu katika mambo ya utume. Wama kana min ajzai nubuwa, ni kile kilichokuwa katika sehemu ya utume, huwa min qibali llahi ta'ala, hicho kimetoka upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu akinisibisha ndoto kaota jambo kadha kadha, kumbe uongo, anamzushia Mwenyezi Mungu uongo. Naudhu billahi min dhalik. Haya maneno ya Imam Tabari. Alafu na maneno mengi, waqala Ibn Abi Jamra rahimahullah, maneno mengi tawacha, lakini fawaidul hadith fi ndani hadithi hii tahrimu alkadhibi ala almanam, inaharamisha kusema uongo juu ya katika mambo ya usingizi. Mtu asiinuke akaja kadanganya watu, mimi jana nimeota hivi hivi, jana mimi nimeota hivi, asiseme uongo. Wakadhalika istima, hata sema nimeota mimi jana natufu ni mtabu nimeota si kwenye kaburini kwa Mtume sana, nimeota nimekwenda kursi, ndio uongo mtupu. Sema wakadhalika istimau ila hadithi man la yuridu istimau, pia kusikiliza mazungumzo ya mtu ambaye apenda hataki kusikilize, hakuwa anataka kusikiliza mazungumzo yake. Pia hadithi imetaja hivyo, wataharimu taswiri likulli dhi ruhun, na kuharamisha kutia sura kile chenye roho kufanya sura kutengeneza, hata mjusi yule kumtengeneza itakiwa. Tayib, wallahu ta'ala alam. Haya, wa ali ibn Umar radhiyallahu anhuma, tumalize na hiyo fupi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwele radhi na babake. Qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man afra al-fira, sawa, mwenye kuzua uongo, an yuria ainihi ma lam tara, an yuria sio
Rajul.
ma afra, asema afra al-fira, huko mkuja mwingine, huko mkuja mwingine, piga haya. Nisome hili kwa ndani ya dalili, ndani ya hii anasema man afra, anasema afra al-fira, hii amefasiri huko ndani, anasema afra al-fira Uzushi uliokuwa zaidi ya uzushi, manake uongo uliokuwa zaidi ya uongo. An yuria ainaihi ma lam tara, mtu kuonyesha macho yake kitu ambacho kijapata pa kuona yeye mwenyewe. Ndio kama hivyo sema, mimi bwana nimeona hivi kadha kadha, wala macho yake kumbe bwana anaelezea, nimeota hivi hivi hivi, nimeota mimi tumefanya maulidi tuko katika mbingu ya pili, unafahamu? Na wewe ndio ulokabidhiwa maulidi yale uyaongoze. Mlango wa kwanza akasema fulani, mlango wa pili akasema fulani, mlango wa tatu dua umeachiwa wewe na makamu umeasimamia wewe. Ndio mtaona mimi nachekesha hapa. Mambo bwana, kuna watu bwana, naudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na vitimbi. Unaona? Maulidi bwana amesoma mbinguni. Mbinguni. Ya Allahu akbar. Yari yako tena kwa mwepesi ndio kapoa maneno hayo, unaona kumbe mimi nasoma maulidi juu mbinguni, ndio si mtu mkubwa mimi. Unafahamu? Hatari sana. Ndio haya maneno Mtume sana. Man afra, anasema afra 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 alfira, yani uzushi ndio uzushi zaidi wa afra alfira, yani uongo wa uongo, maana yote maana uongo hii ndio uongo uongo. Ayuri arrajulu ainihi, kuonesha mtu macho yake ma kitu ambacho lam tara, ya macho yake hajapata kuona kitu kile. Tukaipo kusema mimi nimeota kitu fulani, ndio maana yake uongo uliokuwa mkubwa. Rawahu Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari. Wa maanao yaqulu raaitu fima lam yara, kwamba nimeona kile ambacho kumbe hajapata kuona. Anasema dhahiru, dhahiri ya maneno haya shumulu yaqaba wan nawm, imekusanya, inaweza kwa kaona hivi hivi, sio usingizini, inawezekana kaona usingizini akitoa habari kama hiyo. Hatari sana. Tayeb, Rawahu Bukhari, kapokea Imam Bukhari rahimahullah. Wa maanao yaqulu raaitu fima lam yara, nimeona kitu ambacho hajapata kuona, anasema uongo. Haya, Fawaidu alhadith, faida hadithi fi ndani hadithi hii, anna a'zamu alkadhib, ukubwa zaidi wa uongo, huwa alladhi yuri ainihi ma lam yara, mtu kuonesha macho yake kile ambacho macho hajapatapo kuona. Wa fihi, na ndani hadithi atahdhiru min dhalika, inatahadharisha mtu asitaka kusema mambo ya uongo kwamba mimi nimeota kadha kadha, kumbe hajaota. Walibtiadu anhu, na kukalia mbali na mambo kama haya, kuzua uongo. Wallahu ta'ala alam. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajua, kwa sababu anamsingizia Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumuotesha mtu mja wake, sio? Sasa mimi nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota nimefunguliwa Kaaba, niko ndani na swali. Fahamu? Sasa wewe ufahamu vipi? Watu wakubali tena kwamba mtu mkubwa. Nimeota nimefunguliwa makamu Ibrahim, nimeingia ndani, nimekanyaga pale kwenye unyayo na mimi nimekanyaga makamu Ibrahim. Nimeota nimekwenda kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume salam kaniitikia bwana, nimesikia sauti hivi hivi ayana. Watoto ufahamu vipi? Mtu mkubwa ukishasema hivyo basi utateka tu watu ndio habari. Sasa kuna watu wanatia kwenye ndugu. Kuna mmoja kati kwenye mtandao bwana, kama Mtume sasa. Hatari kubwa. Haya, hadithi imekwisha hapo. Ana hii alfiria alkadhiba, alkadhibatu alazima. Alfiria ni uongo uliokuwa mkubwa, allati yutaajabu minha, mstaajabu mtu akashangaa, kaona hivi huyu bwana. Ndio fara rajulu ainihi, manake wasafahuma bima laysa fihima, amewasifu macho yake ameona kitu ambacho kumbe wala haikuwa hivyo. Tayib, wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Naam.